Mnaabudu vipi kwa
Tunaposema tunaabudu mizimu tunamaanisha nini? Mizimu ni nini? Mizimu ni roho za wafu, roho za waliokufa ambao ni wazazi wako, babu wa babu yako, baba wa baba yako, bibi wa bibi yako. Ile roho, ile spiritual inayoishi ile ndio mizimu.
Sasa inaishi wapi? Wewe umeiona wapi?
Pana mahali wanapoishi na mahali penyewe ni makaburini, sio sehemu nyingine. Ndio maana kila mwisho wa mwaka tunaenda kufanya ibada pale makaburini. Sio uchawi. Tofautisha uchawi na mizimu. Sisi kwenye mizimu na sisi tunaupinga uchawi, tena tunaupinga kwanza, tunautambua na tunautumia kama silaha sometime, kwa sababu lazima ujue kushambulia na kujihami. Lazima ujue makombora hayo. Wewe Petit upo Simba unajua. Na unajua mimi nafanya kazi nyingi sana za Simba, wao najua haya mambo.
Basi tuishie huko.
Nilijua tu utaendelea.
Bwana huyo ndio Yeriko, mmemsikia yeye anaabudu mizimu. Mara yake ya mwisho kuingia mwenye kanisani ilikuwa mwaka 2012.
Yes.
Baada ya hapo hajaingia tena, ila hii ikisema ni kuabudu, safari yake ya makaburini, ya Kinondoni, ya Kisutu, ya wapi hatujui.
Samani hapo huwezi kwenda kila kaburi tu. Yaani mizimu ya mimi, imani ya mimi ni yangu. Hata ukija wewe huwezi kupata mafanikio. Yaani kila mtu ana mizimu yake. Kwa mfano mizimu mimi ni ya ukoo wetu ndio tunakoabudu. Mizimu ya kina Petiti kwenye ukoo wao na Mungu akina Petiti na nguvu. Tunaposema Mungu akina Petiti maana yake mizimu ya kina Petiti ina nguvu.
Ya kwetu.
Ukiiomba wewe ni tajiri mkubwa sana, hujajua tu kuitumia. Yes, I'm telling you the truth.
Kuna namna hata nipeleke na yeye
Unaweza kuwa umekaa ukatoka hapa ndugu yangu ukaanza kuambia mababu. Mababu tazameni
Kwa
Kwanza mimi
mababu.
sababu ukisoma Biblia anasema kila kitu kiliumbwa kwa neno.
nakuaje tajiri?
Tunaposema kwa neno maana yake mimi nikifika makaburini cha kwanza kabisa na kabidhi yale matatizo ya mwaka mzima na yakabidhi pale naileta hapa. Alafu nasema enyi mizimu ya ukoo wangu, nataja kwa ukoo wote. Ninaomba baraka zangu kokote niendako, nitakapokanyaga pafunguliwe. Chochote nitakachokigusa nifanikiwe. Nisipatikane, yani kwanza unaomba uzima kwanza, alafu naomba mafanikio. Unaomba dolari. Yani pesa kwako isiyumbe.
Pake.
Na ni kweli kwangu mimi pesa ikauki.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza wewe kiuchumi vipi?
Yes. Si vizuri sana kueleza masuala ya kiuchumi, lakini ninachosema kwamba kwangu njaa ni sawa sawa unapouliza jina la mtu au ni ugonjwa au ni nini.
Uko vizuri?
Si sehemu ya maisha hayo, lakini huwezi kuzungumza kwamba ni tajiri, mimi sio Mwijaku, mimi sio wengine. Mimi tofauti bwana. Mimi naishi kwenye profile yangu, unavyoniona hivi nimekuja na nyinyi, naishi na nyinyi, lakini angalau sina ile sina njaa nyingi sana.
Unajua nini? Mimi kuna namna naungana na Yeriko. Kama isingekuwa
Hichi kijukuu.
nisikilize kwanza.
Yale makofi uliyachukulia kawaida.
Nisikilize kwanza. Nilipiga makofi kwa nguvu kwa sababu namaanisha. Mimi isingekuwa wazazi kunisimamia na viongozi wa dini kuendelea kunifundisha madrasa, huenda ningekuwa kama Yeriko, ningekuwa na
Kalungu yeye, katuzo kalungu yeye kadogo.
Unaabudu mizimu.
nisingekuwa mchawi, ningekuwa naabudu mizimu. Na nilikuwa naambia sana wanipeleke, chimbuko letu ni Bariadi. Nyuma mnanipeleka Bariadi, mwe mnanipeleka, wakakataa.
Exactly.
Na bora walikataa, wangekubali.
Tena kabla hujaendelea pale Bariadi, kwa mbele kuna bibi anaitwa Mwanakingi.
Petit.
Mwana Kingi.
Nenda kule kwa Mwanakingi kule, pale pana uzito mzuri sana. Yani nenda pale.
Kwa jinsi tunamjua huyu lazima
Lazima nitaenda.
Ataenda.
Bwana, tunapoona tunaelekea pia katika mambo za uchaguzi na kuna matukio yanatokea yanahusishwa na imani hiyo ambayo unaamini ya ushirikina.
Naam.
Tunaweza kuona maajali, vifo na nini. Na sasa hivi ukiangalia tuko mwenye masuala ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mna mahusiano wenyewe katika ibada yenu watu wa mizimu na sadaka za roho za watu ili mambo yatokee.
Hatuiti sadaka, lakini 99 asilimia 99.99 every politician ni lazima wanaabudu haya, ila wako secular. Ukimwona asubuhi yuko msikitini, yuko kanisani, anasali mpaka mate yanamkauka. Akitoka huko, oya nagombea hapa kuna 1 2 3.
Kweli.
Nisikilize, mimi niko kwenye siasa huu mwaka karibu wa 20, nafahamu asilimia 99.9 wa watu wanaoshiriki siasa ndiko hasa uchawi huko. Labda nitakupa uchawi kwa level ya Tanzania, uchawi upo maeneo gani? Cha kwanza kabisa eneo linaloongoza kwa uchawi ni siasa. Ndiyo.
Okay.
Eneo la pili ni la biashara.
Wafanya biashara.
Eneo la tatu ni la uvuvi.
Yes. Eneo la nne ni madini. Alafu kuna viuchawi vya 20,000 20 vidogo vidogo vya mama ntilie sijui nani boda boda hivi hivi hivi, mimi vijini na gawagawa tu vya 20,000 ukitaka nakupa tu katafutie ugali huko.
Okay.
Kwa hiyo maeneo haya Hapana, si ni sehemu ndogo sana.
Wasanii?
Labda kuna level ambao kwa sababu uchawi wa utajiri sio wa 200. Uchawi wa utajiri unahusu, maana unazungumza kwenye bilioni, milioni huko kwenda mbele. Sasa huwezi kuambia msanii atoe milioni akanunue uchawi, atakuona huyu wa nini huyu. Kwa hiyo maeneo nayo kutajia maeneo ambayo yana kiwango kikubwa cha imani za ushirikina. Cha kwanza kabisa ni siasa. Na kwa nini? Kwa sababu siasa kwa Tanzania, siasa ndio utajiri namba moja. Asikwambie mtu, hakuna sehemu yenye utajiri wa nguvu kama kwenye siasa. Kwa sababu tu ya mifumo yetu hii, mifumo yetu imefanya siasa kuwa ndio utajiri. Utakuta wataalamu wasomi ambao wangetumikia kwingine wanakimbilia kwenye siasa.
Maprofesa wanaongelea
Yes. Badala ya kwenda kutatua matatizo ya kijamii, wanatakiwa wakasinzie pale bungeni.
Mitaa inaamua.